Naam, dakika ni ya 11 tangu ilipotimu saa 3 kamili za asubuhi, msikilizaji, ikiwa ni sehemu ya tatu ya kipindi hiki, sehemu ya mjadala, ambapo tunakuwa hapa na mgeni kuhakikisha kwamba tunaendelea kupeana taarifa mbalimbali, lakini pia yale yote ambayo jamii inatakiwa zaidi kuyafahamu kupitia kipindi hiki cha Amka na Tabora FM. Mimi naitwa Faustin Malilisha, na kwa siku hii ya leo, kwa sababu ya mambo mengi ambayo kwa sasa yanaendelea kwenye swala zima la kampeni mbalimbali, viongozi mbalimbali wanapita katika maeneo yetu. Kwa hiyo tumeona ni vyema zaidi kwa wakati huu basi tupate kuzungumza yale ambayo tuko nayo, lakini pia kwa ujio ambao kwa kampeni za mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa ambaye sasa hivi tayari yupo hapa mkoani Tabora. Ni kipi ambacho wananchi wanakitarajia, lakini pia kipi ambacho wananchi wanatamani zaidi kwenda kukisikia kutoka kwake kwa siku hii ya leo bwana? Kuona hivyo tuko naye mwenyekiti wa CCM wilaya ya Tabora mjini, Mohamed Katete, ambaye tuko naye hapa kuhakikisha kwamba anatupitisha kwenye hiki ambacho wananchi wa Tabora na wanakitarajia zaidi kwa Rais Daktari Samia kwa siku hii ya leo, kwa wale ambao wanakaa Igunga, lakini pia kwa manispaa ya Tabora basi ni siku ya tarehe 12 ambapo shamra shamra za bwana zinaanza kwa siku ya kesho, kama ambavyo inatangazwa bwana. Tumeona pia hii nyingi zikipita zikitangaza kwamba shamra shamra zinaanza tarehe 11, mkesha wa mapokezi ya mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Karibu sana mwenyekiti kwenye kipindi chetu hiki na tuzungumze mengi ambayo kwa siku hii ya leo tunatamani zaidi kuyafahamu kutoka kwako. Karibu.
Asante.
Naam, kwa sasa tukasogelea tu maiki hapa alafu tukaendelea, na ni kwamba tumepata ugeni kwenye mkoa wetu wa Tabora ambapo yawezekana nyinyi ndio wenyeji, lakini ugeni pia unatokana na Chama cha Mapinduzi ambapo wewe pia ni kiongozi ndani ya chama. Kwa hiki ambacho kimekuwa kikionekana zaidi, kampeni zimeanza tangia Agosti 28, lakini sasa Tabora ni zamu yetu. Baada ya kuona jana pale Singida, lakini leo mapokezi pale Igunga, pengine tukianza kwa manispaa ya Tabora ama jimbo la Tabora mjini, maandalizi yako vipi mpaka sasa? Karibu.
Ndugu mtangazaji, mimi naitwa Mohamed Athmani Katete, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tabora mjini. Kwa kweli niseme tu kwamba maandalizi yako vizuri, yako vizuri kwa sababu tunataraji kabisa kumpokea mgombea wetu urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Tunategemea kumpokea kwa wingi sana na kwa sababu watu wamefurahishwa sana na ujio wake, kwamba sisi tunayo maandalizi tumefanya kama chama, lakini pia serikali nao wamefanya maandalizi vizuri. Kwa hiyo tunahakika kwamba watu wengi watahudhuria pale, lakini pia tunayo furaha sana kwa wananchi, wanaridhishwa sana na kazi ambazo mama anafanya. Ndio maana hata wao wenyewe wanajihamasisha ili kuhakikisha kwamba wanahudhuria ile tarehe 12 kwa wingi kuja kumsikiliza mgombea wetu, lakini pia ni mtetezi wa wanyonge, mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Leo kwa wakazi wa Igunga, na leo atakuwa pale Igunga, pengine kwa kile ambacho umekuwa ukikifuatilia pia kwenye mikutano mbalimbali kuanzia kwenye ufunguzi pale jijini Dar es Salaam, lakini pia siku ya jana tu alikuwa pale Singida. Kwa wakazi wa Igunga, yawezekana jana walishuhudia, lakini pia waliona kile ambacho yeye kakizungumza. Kwa wakazi wa Igunga pekee kwa sasa, labda kwa namna ambavyo umeuona, nadhani hata licha ya kwamba ni mwenyekiti katika manispaa ya Tabora ama Tabora mjini, kwa wakazi huo unapita pia kwenye maeneo tofauti tofauti, pengine kwa wakazi wa Igunga kwa leo wakitarajie nini kwenye mkutano huo?
Kwa wakazi wa Igunga, kwanza ninajua Kwamba mgombea wetu wa chama Dr. Samia Suluhu Hassan wanatarajia kabisa kuwa na furaha kwa sababu wao na sisi wananchi kwamba mama yetu kulingana na kazi na mamiradi ambayo aliyotuletea katika mkoa wetu wa Tabora, katika wilaya yetu ya Tabora, katika wilaya ya Igunga, kwamba wanataraji kwamba watampokea kwa furaha, lakini pia wanataraji kwamba yale ambayo atakayaelezea, kwa sababu tayari atakuja na sera ambazo ataelezea kwa mtazamo kwa miaka 5 atawafanyia nini. Kwa hiyo tunategemea mazuri kutoka kwa rais wetu, na wao watu wa Igunga wanategemea mazuri ambayo sasa mama atakwenda kuyaelezea pale, licha ya yale ambayo tayari amekwishafanya. Sisi watu wa Tabora, lakini pia hata kwa Watanzania kwa ujumla tuna ushuhuda kwamba kuna mambo mengi ambayo amefanya ya maendeleo, kuna mambo mengi amefanya kuhakikisha kwamba Watanzania wanaondokana na umaskini.
Kuna moja kati ya vitu ambavyo vinazunguka sasa kwenye kampeni, wanachama wa CCM wanasema Oktoba tunatiki. Pengine ikawa ni maneno ambayo ni ya kuhamasisha zaidi kwamba wananchi waweze kushiriki kwenye uchaguzi, lakini pia waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi. Kwa wakazi wa Tabora, pengine unadhani ni nini ambacho unaweza ukawaambia kwamba bwana, kwa sababu hii na hii na hii na hii, basi twendeni Oktoba tukatiki. Ni kitu gani ambacho kimefanyika ambacho kinaweza kikawa ni kishawishi kikubwa kwa wananchi wa mkoa wa Tabora, lakini pia kwa wakazi wa jimbo la Tabora mjini? Vitu gani ambavyo basi vikizungumzwa tu direct tunasema Oktoba na tunakwenda kutiki?
Tunaposema kwamba Oktoba tunatiki, maana yake tunaimaanisha kwamba kama utakumbuka kwamba Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni kwamba ana awamu ya hii ni ya pili ambayo atakwenda kumpa, lakini katika awamu yake yapo mambo ambayo amefanya makubwa. Sasa haya ndio yanapelekea wananchi kuwa na imani, lakini yanapelekea kuwa na sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuwa na imani naye. Ndio maana tunasema kwamba lazima twende tukatiki Oktoba, kwamba wanapomchagua rais au kiongozi yoyote, maana yake awatumikie wa Tanzania, na mama anatutumikia sisi kwa vizuri. Ndio maana tunasema kwamba tarehe mwezi Oktoba tunakwenda kutiki, kwa maana sasa tunataka apate tena madaraka kwa kipindi cha miaka 5 kwa maendeleo yale ambayo aliyafanya, tunataka sasa aendelee kuyafanya. Ndio maana yake, hakuna maana nyingine ambayo tunaweza tukasema.
Umekuwa kwenye uongozi nafikiri kwenye miaka hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan mpaka sasa anagombea tena kwenye nafasi hiyo ya kuwatumikia wananchi kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wakati pengine anapokea baada ya kutokea kifo cha hayati John Pombe Magufuli, watu kulikuwa na maneno ambayo yanasema kwamba kuna uwezekano mkubwa taifa hili likaenda mlama ama lisiende kwenye kile ambacho watu wengi walikitarajia. Na kwa sasa tumeona taifa limeendelea kuwa stable, lakini pia limepiga hatua. Imani hii kwa wananchi ambao ama baadhi ya watu ambao waliamini kwamba hakutakuwa na maendeleo kwa baada ya kupokea kwa Rais Samia, pengine kwako wewe unaweza ukazungumziaje swala hilo?
Kwanza kwa tafasiri hilo jambo kwa mimi binafsi siwezi kulisema kwa sasa kwa sababu kuna vitu vingine huwa vinakufa viko vya kawaida. Mama alikwisha onyesha kazi kwamba anaweza kutumikia, lakini pia pengine alikuwa ni mawazo finyu kwa sababu mama alikuwa makamo. Na kama alikuwa makamo maana yake alikuwa na uwezo wa kufanya kazi. Kwa hiyo ni mawazo finyu tu ambayo walikuwa wanasema, ambayo sasa yamekufa kifo cha kawaida. Mama ameonyesha kazi, kwa hiyo hata saizi hayo yalishafutika, hayapo tena.
Kwenye hilo tukiendelea kusalia kwa upande kwa jinsi ya wanawake, si ndio?
Naam.
Moja kati ya vitu ambavyo mmeviongeza kwenye Chama cha Mapinduzi CCM ni kuongezeka kwa idadi ya wagombea wanawake kwenye nafasi tofauti, kwa mfano kwenye ubunge, kwenye udiwani huku pia wapo. Hii inaashiria nini? Ni kwamba mmeamua kujikita zaidi kudili na usawa wa kijinsia ndani ya chama, ama ni imani ya kutokana na hiki ambacho Rais Samia Suluhu Hassan amekifanya kwa miaka yake hii minne ambayo amekuwepo, ama ni ile kwamba kwa sababu tunaenda na mwanamke pale juu inabidi na huku tuongeze idadi ya wanawake?
Kwanza nchi yetu ni nchi ya demokrasia, kwamba kila mmoja wetu bila kujali mwanamke, kwamba kila mtu anataka kupata haki zake. Na sisi licha ya kuwa rais wetu ni mwanamke, lakini tunataka kwa taratibu za nchi yetu na mfumo tulionao, tunataka tuondokane na mfumo dume ambao sasa ulikuwepo pale awali kwamba akiwa mwanamke basi hana haki. Hapana, sisi tumezidisha kwamba kila sehemu tunataka na mwanamke naye ana haki, kwa sababu mwanamke naye ni binadamu kama binadamu wengine.
Ni kwa sababu ni kila mtu ana haki ya kugombea kwenye nafasi tofauti tofauti. Kwa sasa tuangalie sasa kwenye mapokezi haya ya mgombea urais Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia Chama cha Mapinduzi kwa Tabora mjini hapa. Kwa wakazi wa Tabora, labda Tabora mjini, ukiachana sasa Igunga, wao wanafurahia uwepo wake, ambapo tayari nafikiri atakuwa yuko pale maeneo ya Igunga. Lakini kwa wakazi wa Tabora ambao kesho ratiba ya mapokezi inakuwa vipi? Wanakwenda kumpokea wapi? Na ili kusudi tujue kwamba wanaanzia wapi wakazi wa Tabora kwenda kumpokea mgombea na mpaka kufika katika viwanja vya Ipuli.
Sisi maelekezo yaliyopo kwamba tutakwenda kumpokelea pale pale uwanjani. Bahati nzuri kwamba kesho atapita, atakwenda pale Ulanguru, atafanya mkutano, ataelekea Urambo na Kaliua kule, atarudi hapa. Lakini sisi watu wa Tabora mjini tutajipanga kwenye barabara hizi ambazo sasa zinaelekea kwenye mnadani pale kwenye nane ambapo
Kwa maana kwa barabara hii ya Isevya, si ndio?
ndio tutajipanga hivyo kwenda moja kwa moja. Ndio tutakuwa baada ya hapo atakuwa anapita, tutakuwa tunakwenda sasa, akipita tunakwenda, wengine tutawakuta kule kule kwenye viwanja vya nane nane.
Kwa maana hiyo siku ya kesho na wao wajumuike wakati anapita, ina maana wananchi wajipange pia barabarani wakati anaenda Lolanguru, ama ni siku ya mapokezi yenyewe kwa maana ya tarehe 12, si ndio?
Yapo maeneo ambayo kesho anaweza kupita, watajipanga. Lakini kitu ambacho naelewa tarehe 12 ndio tutajipanga barabara hii kwenda.
Cha mwisho kabisa cha kuambia wana CCM lakini pia wakazi wa Tabora, kumbuka tu kwamba kwenye kampeni hizi za uchaguzi watu wanakuwa na maneno yao. Ni kipi ambacho inatakiwa sasa wananchi wakizingatie zaidi kwenye kampeni hizi za uchaguzi kuelekea pia uchaguzi mkuu? Kumbuka pia kuna maisha baada ya uchaguzi.
Kwanza nataka ni washauri wananchi kwamba kwa kawaida ya sisi Tanzania kila baada ya miaka 5 tunafanya uchaguzi. Lakini tunafanya uchaguzi kwa maana kwamba mkishafanya uchaguzi sasa mnataki kama ulivyosema mnaendelea na maisha mengine. Ni washauri tu kwamba uchaguzi huu tunakwenda kufanya, tufanye uchaguzi wa amani na utulivu, kwa maana sasa ili tusije tukavunja amani, lakini tufanye uchaguzi huu kwa kupendana wote, kwa sababu sisi dhamira yetu ni kuhakikisha kwamba tunachagua serikali ambayo sasa itakwenda kutuletea maendeleo. Kwa hiyo wananchi wote natoa wito kwao kwamba wawe na utulivu, lakini pia siku ya tarehe ya kwenda kupiga kura wote wajitokeze kwa wingi, kwa sababu dhamira kila mmoja aende akatekeleze haki yake ya kuchagua kiongozi anayemtaka.
Mimi ni kushukuru sana mwenyekiti. Na msikilizaji, tumehitimisha hivyo kwenye mjadala wetu. Umemsikiliza hapo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tabora mjini, wilaya ya Tabora mjini, Mohamed Katete ambaye ametupitisha vyema kwenye swala zima la ujio wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ni mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Endelea kuisikiliza Tabora FM, endelea kubaki hapo. Mimi naitwa Faustin Madirisha.